Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, hivi ni wangapi wangependa kuona Alikiba anamsaidia baba yake Diamond Platnumz pesa za matibabu? Karibu sana kupitia Danny Dee TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzinyaka na kuzipata hapa kila siku na kila wakati. Rahisi sana, wewe subscribe, baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa na utakuwa umesha join na sisi, na taarifa hizi basi zitakuwa zina kufikia. Welcome back. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa swali ambalo nimeuliza majibu yake inawezekana tukayapata ya ndio Alikiba amsaidie baba yake Diamond Platnumz, lakini pia kuna majibu ambayo yatapatikana kwamba hapana, asimsaidie, kwani Diamond Platnumz hawezi kumsaidia ama amesema ameshindwa kumsaidia. Hayo yote ni majibu ambayo maybe yanaweza kupatikana ndani ya swali hili ambalo tumeliuliza. Je, Alikiba amsaidie baba yake Diamond Platnumz kwa ajili ya pesa za matibabu? Sasa kiubinadamu hivi vyote vinawezekana, kwa maana ya kwamba Alikiba kuweza kumsaidia baba yake na Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kupata matibabu na maisha pia yaweze kuendelea. Hichi ni kitu ambacho kinawezekana. Sema itakuwa hapana kwa sababu pengine ya maisha ambayo baadhi ya watu ambao tumejijengea, na sana sana kitu ambacho kitakuja kuonyesha kikwazo ni kwamba tayari kuna hizi timu, kwamba timu Kiba pamoja na timu Diamond. Kwa hiyo hapa kitu ambacho kitatengenezeka ni kwamba hizi timu mbili, mojawapo itaonekana imeshindwa, alafu mojawapo itaonekana imewini, na timu ambayo itakuwa imeshinda basi itaonekana wazi kabisa ni timu ya King Kiba ama timu Kiba, wataonekana kabisa wazi wamewini, na pengine wakaona aibu ama itakuwa ni aibu kubwa kwao. Kwa hiyo nafikiri majibu sidhani kama yatakuwa ni ndio kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz. Inawezekana kwa sababu siku za hivi karibuni Alikiba pamoja na Diamond Platnumz waliwahi kuzungumza na wakasema kwamba wameweka tofauti zao chini, na walikiri wazi kila mmoja na kusema kwamba hakuna mmoja kati yake ambaye alikuwa na tatizo na mwenzake, japokuwa kwa mujibu wao kwamba media ama vyombo vya habari ndivyo ambavyo vilikuwa vinakuza ama vinatengeneza maneno kati ya watu hawa wawili na waonekane kama wana tatizo, ila wenyewe binafsi waliwahi kukiri na kusema kwamba hawana tatizo na wala hawajawahi kuwa na tatizo na wanapendana, na alafu maisha mengine pia yanaendelea kama sasa. Kwenye issue ambayo ipo sasa hivi kuhusiana na baba yake mzazi na Diamond Platnumz ambaye analalamika na inasemekana kwamba hali yake kiafya si njema, kwa maana ya kwamba anaugua ama ni mgonjwa. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye analalamika na amezungumza sana kwenye vyombo vya habari ambavyo, na ameweza kufunguka vitu vingi sana, na anadai kwamba amekosa support kutoka kwa mtoto wake. Kwa hiyo hii inawezekana pia hata watu wengine wakaingia wakamsaidia, japokuwa inaonekana kuna shinikizo kati ya familia hizi mbili ambazo zimetengeneza ama kitu kimetengenezeka kati yao. Kwa hiyo inawezekana kabisa pia mtu mwingine akaweza akamsaidia baba yake Diamond ama akampatia pesa kwa ajili ya yeye kuweza kujitibia ama kuweza kupata matibabu, alafu maisha mengine pia yaweze kuendelea. Na nafikiri kabisa Diamond Platnumz hajashindwa wala hawezi kushindwa, kwa sababu few days ili trend story ama taarifa ilikuwepo kuhusiana na yeye kumsaidia mmoja kati ya kina dada ambao walishawahi kufanya naye kazi, na mzungumzia Hawa kwenye Nitarejea, kama unakumbuka vizuri, aliwahi kumsaidia na akampatia matibabu, kwa maana ya kwamba kumsimamia mpaka alikoenda kutibiwa nchini, alipoenda kutibiwa nje ya nchi, na amerejea sasa hivi yuko fresh na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio kwamba ameshindwa kuweza kutengeneza ama kuweza kutekeleza hichi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, lakini nafikiri ni kitu ambacho kipo kifamilia zaidi, kwa maana ya familia hizi mbili wenyewe binafsi. Tunasikia sana kutoka kwa baba yake na Diamond, lakini hatusikii kutoka kwa Diamond Platnumz ama mama yake na Diamond, kwa maana ya Bi Sandra. Wamekuwa wamekaa kimya, na nafikiri tamko lao linaweza likawa ni msaada ama tamko lao linaweza likawa suluhisho kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Lakini pia mara kadhaa nimejaribu kusema kwamba Diamond Platnumz anatakiwa kuweza kuteki issue serious na akaclear, ili pia jina lake pamoja na brand yake ibakie kuwa vile vile kama ambavyo Tunavyomwona kila siku. Kwa hiyo kama atazungumza itakuwa ni fresh zaidi na tutamwona baba yake amerejea katika hali ya kawaida, japokuwa ni mtu ambaye anazungumza vitu vingi sana kumlaumu Diamond Platnumz. Mbali na hivyo, watu wengi sana wanamshauri Diamond kwa sasa hivi kuweza kujaribu kurejesha moyo wake nyuma na kusahau yaliyopita, na wakadai kwamba mambo ya mama yake na yeye kama hataki kuyahusisha, yeye alitakiwa kuangalia maisha yake, alafu mzee wake pia aishi naye fresh kama kawaida, alafu maisha pia yaweze kusonga ama vitu vingine viweze kusogea. Kwa hiyo ni hivyo. Swali na kuachia, je, utatamani kuona Alikiba anamsaidia baba yake Diamond Platnumz kwa ajili ya kwenda kupata pesa ama kwa ajili ya kwenda kupata matibabu? Baki na sisi kupitia Danny Dee TV, taarifa zote na information zote utazipata kila siku na kila wakati. Subscribe sasa hivi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu hivi vinavyoendelea. Heshima kwako wewe hapo ambaye tayari umesha subscribe na unafuatilia kila siku na kila wakati. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Click kwenye Instagram pamoja na Twitter, then unifollow, jina moja tunatumia Real Boy Eva, REALBOYEVA. Siku hizi hata conductor basi hupati bila mchongo, alafu Mungu hakupi kama hataki.